وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ndio maana pale Mtume صلى الله عليه wasallam katika ile hadithi sahihi asema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, amemlani Allah yule ambaye anawalani wazazi wake. Faqalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume صلى الله عليه wasallam, ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atawalani wazazi wake? Inawezekana kweli mtu akamlani mzazi wake? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasubbu aba ar-rajuli fayasubbu abahu, kwa sababu huyu atamtukana baba wa mtu na huyo mtu atamtukania baba yake. Wayasubbu ummahu fayasubbu ummahu, atamtukania mtu mama yake. Wewe utamtukana mama wa mtu na yeye atakutukania mama yako. Kwa hiyo inakuwa pale umeshamlani mzazi wako. Wewe wamtukana baba wa mtu na mwenzako akurudishia hivyo hivyo, mtukana baba yako. Wazungumza mkejeli baba wa mtu na yeye akejeliwa baba yako. Pale takuwa wewe tayari ushamlani na kumtia aibu baba yako. Kwa nini? Kwa sababu umemtukania mtu baba yake. Ndio mfano wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari rahimahullah ta'ala.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.